Vita ya kifikra iliyoingia ndani ya vichwa vyetu kwamba wasoma dini, huyu anasoma dini ili awe nani? Matokeo yake watoto wanawaua wazazi wao. Kuna mwanamke kamua, kwa mujibu wa vyombo vya habari, mwanamke mmoja kule Moshi, nadhani maarufu, kamuua mama yake mzazi akisingizia kwamba mama yake kasafiri, mpaka iliposikika harufu ndio watu wamejua kwamba hapa mtu kauawa. Ni Arusha, ni Njiro Arusha. Na huko Arusha sasa nimekumbuka tukio lingine la yule bwana alikuwa anaambiwa anajipaka mafuta mwili mzima, alafu akijipaka mafuta mwili mzima kazi yake ni kuingia madirishani na kuwaingilia watoto wa kike na wanawake. Hali hii ndugu zangu, hata ukawa na miliki ulimwengu mzima, lakini kama hakutokuwa na akhlaki na tabia, hutoona ladha na utamu wa maisha yako. Dini ndugu zangu, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila. Ahmad Shauqi katika maneno yake mazuri anasema hivi, watu wakijeruhiwa katika tabia zao, wakipatwa na msiba wa tabia, faaqim alaihim ma'taman wa awila, hao watu wathibitishie matanga, mkusanyiko ule wa kifo, wa awila, na kilio cha kwikwi. Hivi ndivyo zilivyokuwa hivi sasa familia nyingi. Mauaji yamezidi. Pale alikuwa ananiambia shekhe wa mkoa wa Mwanza kwamba tuombeni dua, huku Mwanza mauaji yamekuwa mengi kabisa. Lakini la mwisho sio mauaji tu, na watoto wa kiume kuolewa. Ndio, na watoto wa kiume kuolewa. Nilidhani kwamba ni jambo la ajabu huku Shinyanga. Watoto wa kiume kuolewa na wanaume. Hebu imagine umefanikiwa kumsomesha mtoto vizuri. Watu wasome sana sekula, sekondari wasome sana sekula, lakini sekula peke yake haitoshi. Ni ule mfano wa mbwa anayesomeshwa, ndege anayesomeshwa na kadha. Lazima kuwe na kitu kinachodhibiti ule usekula, vinginevyo bwana itakuwa mtihani. Hebu imagine, tasawwar kwamba umemsomesha mtoto, alhamdulillah, ikawa profesa, si ndio fahari yako? Ukiulizwa mwanao yuko wapi, ambaye anasomesha chuo kikuu, ni profesa fulani, ni profesa fulani, ni profesa fulani. Lakini yule profesa huna taarifa, huna taarifa kwamba profesa yule na profesa fulani ni mtu mume na mke. Yule mwanao utamtazama kwa jicho gani? Utamfurahikia kwamba akija akijitambulisha kwamba baba huyu unayemuona huyu mzee unayemuona huyu ni mume wangu zaidi ya miaka 10. Bado utakuwa umefurahikia kwamba profesa huyu ni profesa, ni profesa. Utafurahikia? Huwezi kufurahi. Kama huwezi kufurahi, salahu dunya bisalahi din, wa innama salahu din bisalahi ilmi. Kutengamaa hii dunia kuwa sawa ni dini kuwa sawa, na ikasi vinginevyo kutengamaa dini ni kutengamaa ilmu, sio tu kusoma ilmu, lakini kusoma ilmu sahihi. Na ilmu sahihi hupatikana kwenye vituo sahihi, na vituo sahihi vyatokana na waalimu sahihi, na waalimu sahihi wanatokana na silsila ya kiilmu iliyokuwa sahihi. Sio kila tu mwalimu, hapana. Ndugu zangu, nami niliona nitoe fikra zangu katika muhadhara huu kwamba wazazi tushikilie sana elimu ya dini, na namna nzuri zaidi Ni kuhakikisha walimu tunawakamata vizuri. Sisi wazazi, walimu kuwathamini sana. Mwalimu amuone raha mtoto wako ili amsomeshe akiwa na furaha. Kuna vitu vinavyoitwa katika walimu positive reinforcement, yani vile motisha, motivation, kwamba lazima umpe motisha mwalimu. Isitoshe ile 2,000 ya kila mwezi au 20,000 ya kila mwezi. Walimu wa dini wameshaumbwa kwamba ni watu wenye kukinai. Naona kama naanza moja tena. Asalamu alaykum warahmatullah.